Mtakatifu unayeishi na kudumu milele yote, heshima na utukufu zikurudie wewe unayestahili. Ni wewe Mungu unayeishi, unayedumu milele yote. Tunasema asante kwa ajili ya ibada yako takatifu ambaye Bwana umeikusudia kwa ajili ya wajoli wako. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye uliyemwachilia kwa ajili ya kutuhudumia. Asante kwa ajili ya malaika zako ambao uliwaacha watuhudumie. Tunasema asante Bwana. Sisi ni wakina nani, hatukustahili, lakini Bwana umetustahilisha. Nasi Baba tunarudisha sifa na utukufu kwako, wewe unayestahili. Basi ni wakati ambao Bwana tunakaa sasa mbele yako Bwana, ukaseme nasi tena. Tunajua unacho chakula chetu tena mchana wa leo, nasi twajiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba neema yako ikatoshe kwetu katika kipindi hiki tena Bwana, tunapoingia tena kukaa mbele zako, Roho Mtakatifu uliye mwalimu wetu ukatufundishe. Tunafungua masikio yetu ya rohoni Bwana, ukatusikizishe. Ni kwa utukufu wako Bwana, tunajitiisha chini ya mkono wako ulio hodari na chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, ukaseme nasi. Asante kwa kuwa neema yako imetosha kwetu na ikaendelee kutosha unapotuhifadhi mahali hapa, ili yale uliyokusudia kwa ajili yetu na yakatimilike katika maisha yetu. Katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Mungu atubariki. Amen.
Tukae.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na habari za mchana. Mungu ni mwaminifu, ametupa tena kuwa na mchana huu mwema, na katika mchana huu tunaenda kuendelea na tulichojifunza. Ninaamini Mungu anaenda kututendea. Tulikuwa tunaangalia ile hatua ya kwanza anayoitumia shetani kwa ajili ya kuharibu na kubomoa kilicho ndani yetu, hata ndiposa aweze kuanza kutusikizisha kwa nje, hata ndiposa masikio ya rohoni yanakuwa yamefungwa. Hata Roho wa Mungu akisema tena kwenye masikio ya mtu huyu anakuwa asikii. Ndio inafika mahali ambapo mtu huyu hata kama Roho wa Mungu anakuja na maonyo anakuwa asikii, kwa sababu masikio ya rohoni yanakuwa yameziba na yamefungwa. Na kwa sababu hiyo shetani anakuwa amechukua nafasi kubwa kwa mtu huyu ama mtumishi huyu, na kwa sababu hizo basi mtu huyu anaingizwa kwenye milki ambayo sio ya Mungu, na akiingizwa pale ndipo anapoanza kukokotwa. Anakokotwa kwa maana kwamba ataanza kuendeshwa na yale yanayoonekana kwa macho ya damu na nyama. Roho wa Mungu anakuwa hana nafasi tena, na unakuta kile kinachoonekana kwa macho ya damu na nyama ndicho kitakachokuwa kinamuongoza, kwa maana ya kwamba shetani anaweka vile vitu sasa mbele yake ili aweze kuwa na nafasi ya kumwendesha, kwamba yeye anakaa nyuma ya vitu, anakaa nyuma ya watu, alafu mtu anamuona mtu, lakini kumbe kuna roho iko nyuma ambaye imekusudiwa kwa maksudi mazima kumkalisha huyu mtu kwenye eneo ambalo si sahihi lake, lakini yeye akaona ni sahihi bila kujua kwamba kuna roho iko. Nikisema eneo ambalo sio sahihi, kwa maana kwamba sio eneo kwamba umeenda kukaa majengo, sio umeenda kukaa wapi, sio umeenda kusali wapi, hapana. Eneo ambalo sio sahihi kwa maana utendaji wako wa kimaisha unakuwa unapita katika maeneo sio sahihi, unaondoka kwenye kuyafanya mapenzi ya Mungu, kwamba inapofika mahali mapenzi ya Mungu yanatakiwa kufanyika na wewe ama na mimi, na kuwa siwezi kuyafanya. Kwanza naona kama upuuzi, kwanza naona kama siyaelewi, kwanza naona kama hayana maana, kwanza naona kwamba siyahitaji, kwa sababu kuna yale ambayo tayari yashawekwa mbele yangu, ambaye nyuma ya hayo kuna roho. Unakuwa tayari kuna mtu ameshawekwa mbele yangu kutekeleza wajibu wake shetani, lakini nyuma ya mtu huyo kuna roho ambaye inafanya anatumika yule mtu. Kwa hiyo mimi inakuwa siwezi kuona. Kwa hiyo hata Roho Mungu atakapokuwa anasema na mimi kuniambia kwamba hapa hapo usiende, siwezi elewa, kwa sababu mimi namuona mtu, sioni roho. Na kwa sababu nishapigwa upofu, imani ishauawa ndani yangu, sina ufahamu, masikio ya rohoni yashafungwa, macho ya rohoni yameenda, hayapo, mimi ni kipofu. Kwa hiyo siwezi kumsikia Roho wa Mungu na siwezi kumwona Roho wa Mungu. Kwa hiyo mimi nitakuwa natembea kwa macho Kwa kuona na kutazama kwa macho ya damu na nyama. So maisha yangu sasa yanaanza kuwa maisha ya mwilini ya kuishi kwa kutazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii ndio mbinu ya kwanza ambayo shetani anaitumia, ambayo anaenda nayo kwenye stages, yani kwenye hatua. Hatua ya kwanza ni ile ambayo tumeona, anasema na wewe akiwa nje, habomoi akiwa ndani, anabomoa akiwa nje ili apate mlango wa kuingia. Kwa hiyo anaanza kubomoa ndani yako, ambaye ndio tuliangalia ile Timotheo wa kwanza sura ya 4. Anabomoa akiwa nje ili apate kuingia. Akisha bomoa ni kwa sababu aliyekuwa ndani anakuwa ameondoka. Huyo ni Roho wa Mungu ambaye ndio makao yake mimi kama hekalu lake. Kwa hiyo anafika mahali kwamba akishatengeneza mazingira ya kubomoa, Roho wa Mungu anapoteza makao yake. Akishapoteza makao ndio yanakuwa makao yake, yeye sasa anaingia ndani. Kwa hiyo hatua ya kwanza anaposema na mimi, anakuwa ananisikizisha kupitia masikioni, sio kupitia mtu anasema. Anasema na mimi kupitia mawazo kwenye ufahamu wangu. Kwa hiyo ni mimi nitakuwa najisikia ndani yangu katika kuwaza na kutafakari, lakini shetani anazungumza akiwa nje yangu akininongoneza na kusema na mimi. Lakini kwangu itakuja kama mawazo, kwangu itakuja kama ufahamu, kwangu itakuja kama idea. Na ndio pale unakuta kwamba unaweza ukajikuta unatoka kwenye mstari kwa sababu alikuletea idea ambayo ni nzuri na ukaona mwisho wake ni mzuri, lakini bila kugundua, kwa sababu alikuwa nje akinishawishi. Akishabomoa kule ndani, anapata nafasi ya kuingia, anaingia sasa. Akishaingia ndani yangu, anaingia, haendi kwenye moyo, anaenda kukaa kwenye ufahamu, kwenye akili yangu na ufahamu. Kwa maana yake ni kwamba chochote nitakachokuwa na kifahamu kitakuwa kimebeba ufahamu usiotokana na Mungu. Kwa mfano, nitakaa nitafundishwa. Nataka uweze kuelewa kanisa liko wapi, kwamba kanisa tunasema hawasikii, wanafundishwa hawasikii. Ni kwamba shetani anakuwa kwenye ufahamu wao, kwenye akili zao. Kwa hiyo neno linapokuja haliendi kwenye moyo moja kwa moja, lazima lipite kwenye akili ya mtu kwanza na ufahamu. Pale kuna kazi inafanyika pale. Ikishafanyika pale, ndipo mahali ambapo kama kulikuwa na kitu ambacho sio sahihi kinatemwa hapo. Kikishatemwa hapo, kinashuka kile kinachotakiwa ndani ya moyo. Lakini sasa mimi ndani yangu kushaharibiwa, na yule aliyetakiwa kuwa ndani yangu hayupo. Kwa hiyo yeye amekuja sasa kukamata akili yangu na ufahamu wangu, ili kile ambacho kinatoka kwa Mungu kikifika kwenye akili yangu na ufahamu wangu, niwe nimepoteza uwezo wa kuchambua. Kwa hiyo mimi nitameza na nitapeleka moyoni kile ambacho sicho. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ataondoa kile kilichoko ambacho ni sahihi, atawacha kile ambacho kisicho. Kwa hiyo mtazamo wangu katika kufikiri, mtazamo wangu katika kuwaza, mtazamo wangu katika kuona masuala ya Mungu itatazama tofauti. Na ndipo pale unaanza kukuta mtu anaanza kupingana na kweli ya Mungu na huku hali ameokoka. Mtu anaanza kupingana na kweli ya Mungu, unaona mwingine anaanza kutetea vile ambavyo ni kinyume na Mungu, kwa sababu ndani kuna kazi imefanyika na adui amekaa kwenye ufahamu, hajafika kwenye moyo bado. Yuko kwenye akili yake, kwenye ufahamu wake. Kazi yake pale anakaa hakikishe kwamba yule aliyetoka ndani ya moyo vitu vyake ameondoka navyo, anaanza kujaza hazina zake ndani. Anapokaa kwenye ufahamu wa mtu na akili ya mtu, ni kuhakikisha kwamba kile kinachoshuka ndani ya moyo kitajenga ufalme wake, ili atakaposhuka kwenye moyo, yeye ndo atakuwa mjenzi akitumia vitu hivyo kujenga ufalme wake na kubomoa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mtu huyu atatumika na adui shetani bila kujua. Kwa hiyo anapokuwa ametoka kwenye ufahamu na kwenye akili, akiwa ameshajaza hazina za kutosha kwenye moyo, ndiposa anashuka kwenye moyo. Kwa sababu akishashuka kwenye moyo anavitendea kazi tayari. Sio kwamba anaenda kwenye moyo kwenda kuanza kutafuta, anavitendea kazi tayari, vimeshaingia kule. Kwa hiyo hatua ya tatu, anaingia kwenye moyo. Akishaingia kwenye moyo, mtu huyu anakuwa sugu. Hata ukamweleza nini, unasema naye kwamba jamani, hiki sio sahihi, hiki ni sahihi, hawezi kukuelewa kabisa, kwa sababu vitendea kazi vyote vinavyohusu kujenga ufalme wa shetani vimeshakaa kwenye eneo lake, kwenye moyo, ambapo ndio maana moyo tunatakiwa kuweka vitendea kazi vinavyojenga ufalme wa Mungu. Biblia inasema kwamba kimtokacho mtu ndio najisi. Kimtokacho mtu kutoka wapi? Kutoka kwenye moyo.
Na kile kinachomtoka mtu ambacho sio najisi pia kinatakiwa kitoke kwenye moyo. Maana kwenye moyo wangu ndiko mahali kuliko na hazina. Lakini hazina ya moyo wangu inahifadhi nini? Na itahifadhi kile kinachohifadhiwa kwenye moyo kutokana na ni nani aliyekaa hapa akifanya upembuzi. Ndio pale tunakuja kukuta kwamba kama ni Roho wa Mungu amekaa ndani ya moyo, tunajikuta tunakuwa na roho ya kupambanua. Roho ya kupambanua kazi yake ni kupambanua kilicho sahihi na kisicho sahihi. Kisicho sahihi kinatemwa, kinaondoka. Kilicho sahihi kinakaa. Badala yake sasa anakaa pepo la utambuzi. Ndio atakayekuwa yeye anafanya kazi ya kupembua, na atakutambulisha yale ambayo sio ya Mungu, na wewe utasema ni roho ya kupambanua, kumbe ni pepo la utambuzi. Hii kitu imetesa kanisa. Hii kitu imeharibu kanisa. Hii kitu imefanya kanisa wamekokotwa na adui shetani bila watu kujua. Na hata wengine wamekuwa wanaona wakisema, wakithibitisha kwamba ni roho wa Mungu, kumbe sio roho wa Mungu. Wengine wanasema kwamba ni neno la maarifa, kumbe sio neno la maarifa. Shetani alipokuwa anabomoa hakujua. Shetani alipokuja kukaa kwenye akili hakujua. Aliposhuka kwenye moyo akaweka mtendakazi wake pale hakujua. Kwa hiyo yeye anabaki kwenye moyo akithibitisha kile ambacho mtendakazi wake anakisema na yule mtu. Alafu mtu anakuambia Mungu ameniambia. Mungu amesema. Sijasema watu Mungu asemaje. Sijasema kwamba roho wa Mungu hasemi, anasema. Lakini kanisa kuna mahali leo watu wanakokotwa na adui shetani kwa sababu aliyatengeneza mazingira wakati mimi nikiwa sina ufahamu. Anapoweka makao yake kwenye moyo, akishakaa pale anakuwa mtawala na mmiliki wa moyo wangu. Mimi nakuwa nimebeba roho ya ukengeufu ndani yangu. Na ile roho ya ukengeufu sasa itanifanya nisikae pale katika ule utukufu ambao ninaotakiwa. Nisiende, nisipande, nisifike. Kwa sababu akishakaa akatawala pale, hata kama mimi ni nani, siwezi tena kusogea hatua, nabakia nikipiga mark time. Hii ndio nao tunaiona leo. Sisi watu tuliookoka, sisi na watu tulio ni watumishi wa Mungu, utumishi wetu unasimama mahali hauendi. Mtu utakuwa leo, kesho, mwaka ujao, miaka mitano, yuko pale pale, kwa sababu kuna kudumaa ndani yake. Hakuna mahali anaenda. Kwa sababu utukufu aliokusudiwa na Mungu kufika hawezi kufika kutokana na yale ambayo shetani ameyafanya ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu huyu ikifika baada ya muda fulani anaanza kuhalalisha yale ambayo sio halali, kwa sababu yeye amekwama. Kwa hiyo ili aweze kukaa vizuri katika eneo la kukwama, shetani anamtafakarisha ili kuweza kuhalalisha yasiyofaa yafae, ili kumtengenezea mtu huyu mazingira tunaosema anamtengenezea mazingira ya comfortability. Yani anajisikia yuko kwenye comfort zone, kwenye eneo ambalo ni sahihi lakini sio eneo sahihi. Kwamba mtu anajiona yuko salama. Inahitaji mtu ambaye hayuko hapo aliko mtu huyu ndio anaweza kumwona huyu mtu kama hayuko mahali salama. Lakini kama tuko watu watano wote tuko kwenye eneo hilo hilo tumeshikiliwa, hakuna anayeweza kugundua kama tumepotea ama tumekosea. Kuna mtu anasema nini? Shetani amelitesa kanisa, shetani ametesa watumishi, na watumishi wengi tukakwama, hatuendi kwenye utukufu. Na hii ndio inafika mahali sasa, kwa sababu shetani ameshakaa ndani kama mtawala. Nataka kufika mahali, naona nataka kufika mahali, naona kule ninakoenda, lakini siwezi kufika. Nifanyeje nifike? Inabidi nianze kutumia jitihada za nguvu zangu kufika mahali ambapo ilikuwa ni mwendo wa kupelekwa na yeye Mungu, mahali ambapo sio mimi nilitaka kuingia kwenye utukufu, ni Mungu alikusudia niingize kwenye utukufu, lakini leo ni mimi na struggle kuingia kwenye utukufu, kwa sababu yeye aliyekuwa anipeleke mahali pale ameiacha hiyo kazi, kwa sababu siko eneo husika. Ndio leo kila mtu, sijasema kufunga ni makosa, kila mtu inabidi afunge. Tunakuambiwa jamani, sijasema kufunga ni makosa. Unaambiwa ukitaka kufika kwenye hatua fulani lazima ufunge siku 40. Israeli hawakufunga hata siku moja ili Mungu aweze kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Alimtokea Musa kwenye kichaka.
Alimtokea Musa kwenye kichaka. Walikuwa na kilio cha kazi ngumu waliokuwa nao, lakini Mungu alikuwa na ahadi yake juu ya taifa la Israeli. Israeli wenyewe walikuwa hawajui kama Mungu alikuwa na ahadi na Ibrahimu, ahadi aliyoweka na Ibrahimu kabla hata Israeli hawajaenda Misri, na akamwambia nitawapeleka na nitawatoa huko. Ahadi yangu mimi Mungu anayo tangu ananileta katika uso wa dunia hii. Alimwambia Yeremia, ninakujua na nilikujua kabla hujaumbwa katika tumbo la mama yako. Maanake ulipokuja duniani nina mwendo wako, nimebeba hatima yako. Kwa nini ni struggle kuingia katika hatima yangu? Kwa nini ni struggle kwenda katika utukufu ambaye sio mimi nilimwambia Mungu niumbe, sio mimi nilimwambia Mungu nizae, sio mimi nilimwambia Mungu nataka kuja duniani. Aliponileta duniani alijua ni wapi anataka niende. Na inakuwaje sasa hawezi kunipeleka? Kwa nini ameacha hiyo kazi wakati ashanileta duniani? Kwa nini aliniingiza kwenye basi kunipeleka ninakotakiwa kwenda, alafu kisha akaniacha njiani? Na mimi sijui ninakoenda ni wapi. Kwa hiyo naanza kupapasa. Kwa hiyo maombi naomba ya kufika ninakotakiwa kwenye utukufu ni maombi ya kupapasa, kwa sababu ninakoelekea sikujui. Ndio maana napatafuta. Mungu nione, Mungu nipeleke, Mungu niingize huku. Niliona kwenye maono, lakini siwezi kufika hapo kwa sababu njia ya kufika sijui. Njia ya kufika alikuwa nayo yeye mwenyewe. Kinachotakiwa ni kwamba yeye lazima arudi, na yeye hawezi kurudi, mimi ndio natakiwa kurudi, na mimi siwezi kurudi. Lazima viondolewe vile ambavyo shetani amepanda ndani yangu. Uharibifu aliofanya ndani yangu lazima uondoke, na masikio yafungwe. Kila alichokitumia kwa ajili ya kuweza kuleta uharibifu ndani yangu lazima utoke. Ndio maana leo unakuta kwamba hata mtu akasikia neno gani la Mungu atalisikia, atasimama siku hiyo, kesho yake ataanguka, kwa sababu kile kilichojengwa na adui ndani bado kipo. Ni mpaka kitakapobomolewa ndio utaona mtu anasimama, anapokea ufahamu, anaelewa kwamba niko wapi, naenda wapi, nilitakiwa kwenda wapi. Anaweza akasema sasa, mimi nitasimama hapa hapa, mimi nitakaa hapa hapa, mimi nitamngoja Bwana. Hakuna mtu anaweza kusema kwamba anaweza kumngoja Bwana wakati shetani amepanda mbegu ndani yake. Mtu huyu anaishi maisha ya kuhangaika, sio maisha ya kuishi kama, sisemi kuhangaika kutafuta pesa. Kazi tumeambiwa tufanye, biashara tunafanya kwa ajili ya maisha. Tumewekwa hapa kwa ajili ya kula, na kazi lazima tufanye ili tuweze kula. Nahangaika ndani ya nafsi yangu. Leo nitasema Mungu amesema hivi, baada ya mwaka mmoja nitasema Mungu amesema hivi, baada ya mwezi mmoja nitasema Mungu amesema hivi. Ama atakuja huyu ataniambia Mungu amesema hivi kwa ajili yako. Atakuja mwingine ataniambia sasa huyu ameniambia Mungu ameniambia niende Morogoro. Huyu atakuja ataniambia Mungu ameniambia uende Mwanza. Mimi niende wapi sasa? Na yule atakuja atasema Mungu amesema ukae hapa. Haya, naenda wapi? Kama sio kupotea njia. Najua nani anasema kweli. Wote hao watatu walioniambia, wote nitawaweka chini. Tena mimi nitaingia kwenye maombi. Sio njia ya kubahatisha hii. Ni maisha ya kubahatisha kiroho ambaye ndio tuko nayo. Sema nimeingia kwenye kufunga siku 7. Nilisikia Mungu anasema hivi na hivi. Huyu alisema hivi na mimi nikasema hivi. Na huyu akasema hivi. Kwa hiyo nataka nimthibitishe Mungu. Ninamthibitisha Mungu wapi? Taifa la Israeli hawakuwa na haja ya kumthibitisha Mungu. Mungu alijithibitisha mwenyewe pale pale Misri katika kupigana, kwa sababu alipoenda kuwatoa pale Misri alishughulika na miungu ya Misri kwanza, kwa sababu alijua mimi nimewapeleka hapo na hapo kuna miungu. Israeli walikuwa wanaabudu miungu ya Misri wakiwa Misri, lakini Mungu aliwaacha waabudu, akijua siku nitakanyaga nchi hii ikifika, hiyo miungu ndio mwisho wao, na hiyo miungu nikiua, kama Mungu amekufa anakaaje ndani ya moyo wa mtu? Sasa nitashughulika nao. Ndipo akafika, kitu cha kwanza akashughulika na hiyo miungu ili aweze kuwatoa wale watu, aweze kuwapeleka. Shetani ana mbinu zake za ajabu ambazo tusipokuwa makini anatukwamisha kwenye kupanda kwenye utukufu wetu. Safari, ukiangalia safari ya taifa la Israeli ilikuwa ni fupi sana. Nilikuwa naiangalia hiyo ramani, yani ilikuwa ni fupi kutoka kule Gosheni mpaka walikotakiwa kufika, lakini mwendo ulivyokuwa mrefu wa kuzunguka, sababu ya mioyo migumu na kubakia Misri, mioyo yao ikabaki Misri, ikitawaliwa kule Misri, wakikumbuka mambo ya kule Misri. Safari ikabidi iongezwe, Muda na kuwa mirefu ili kuendelea kubomoa yale yaliyoko ndani. Inapofika mahali Mungu anaona kabisa. Tena hii niseme kwa wale ambaye labda unakuta Mungu tayari sasa ameanza kutengeneza kwako. Mtu asije akatazamia ya kwamba kwa sababu sasa Mungu sasa ananitengeneza, shetani alishaingiza, si ashaingiza kila kitu, ashakaa kwenye moyo. Kwa hiyo sasa Mungu ananitengeneza ama ametengeneza, amefanya kitu ndani yangu ili sasa mimi aweze kunipeleka kwenye utukufu. Hata kupeleka kwa njia ile ya haraka, bado atakuzungusha ili kuangalia moyo wako kama bado unaweza kustahimili na yeye, kwa sababu mara ya kwanza ulishindikana. Kwa hiyo atatembea na wewe, lakini katika njia ambayo ni ndefu. Tena hapo panakuwa na shida ya mtu kuweza kustahimili katika eneo hilo, lakini Mungu ni mwaminifu kwa sababu anaweza yote, na anaweza akafanya hayo kwa mtu na mtu akasimama. Mimi nikisema hayo, hata mimi nimepita hapo, na Bwana akafanya, na Bwana akanipitisha, na Bwana akanivusha, na leo nafundisha hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama anafanya na si kwangu tu, fanya na kwa watu wengine, bado anaweza kufanya. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akakwama moja kwa moja isipokuwa kwa kutaka kwake mwenyewe. Akiamua yeye kutaka kubakia hapo, atabakia, kwa sababu Mungu hatamlazimisha mtu. Atakuwa tayari kufanya, lakini hawezi kumlazimisha. Kwa hiyo huyo mtu atakayekuwa hayuko tayari, Bwana atamwacha. Haleluya. Aina nyingine ama stage ya pili ambayo tunaweza tukaiona shetani akifanya ni pale tumeona anatumia uongo. Stage ya pili, anaondoa ufahamu wa mtu, kumfanya mtu asijitambue yeye ni nani. Anaondoa ufahamu ndani ya mtu na anamfanya mtu asijitambue yeye nani. Kwa hiyo mtu anaishi maisha ambayo sio ya kwake, anapoteza identity. Kamata ufahamu wa mtu ama anaondoa ufahamu wa mtu, alafu anamfanya mtu anaacha kujitambua. Hauwezi ama siwezi kufika kwenye hatua ya utukufu ambaye Mungu amenikusudia kufika mpaka niwe na ufahamu wa kujitambua. Ndio naweza. Siwezi kufika kwenye hatua ya utukufu mpaka niwe nina ufahamu wa kujitambua. Dalili tunaziona kwamba kanisa linashindwa kufika mahali linakotakiwa kufika ili liishi kama jinsi Mungu anavyokusudia ama alivyokusudia, kwa sababu ya kushindwa kujitambua. Tunaposhindwa kujitambua, tunampa nafasi adui ya kutufanya ama kutuchanganya na aina fulani ya maisha ambayo sio ya kwetu. Tunampa nafasi adui ya kutuchanganya na aina fulani ya maisha ambayo sio ya kwetu. Waefeso andika 4:14. Najichanganya mahali ambapo sipo, na kwa sababu sijitambui, nakuwa sitambui mahali niliko ni sahihi ama sio sahihi. Yaani nazungumza aina ya maisha yangu sasa. Status yangu ya kiroho imesimama wapi? Siwezi kuitambua. Kwa sababu kila mahali ninapopaona naona ni sawa tu, kwa sababu sijitambui. Ndio maana ukimwangalia mtu mwendawazimu, mwendawazimu haangalii mahali pasafi ndo akae. Mahali kokote kwake ni kusafi. Tena kule ambako ni kuchafu yeye ndo anaona kusafi. Kwa nini? Hajitambui. Lakini akifika mahali pa kujitambua ndio anaweza akaona hapa mahali niliko, mbona kwanza mimi nimekaaje hapa? Kwanza nimefikaje hapa? Kwanza imewezekanaje hivi?
Sababu sasa amepata ufahamu. Sasa na sisi bila kujitambua ni ngumu kupanda kwenye utukufu ambaye Mungu ametuwekea. Wanaoweza kupanda katika utukufu ni wale ambao wamefika mahali pa kujitambua baada ya kumtambua yeye ambaye anawaingiza kwenye utukufu. Tulisema pale mwanzo lazima nimjue yeye Mungu, niujue na mfumo wake. Ndio ambaye tunaona sasa mfumo wa kwanza tumeona nani, njia ambayo anayotumia shetani kutuzuia ni uongo. Na anatumia mbinu gani tumeziona. Sasa mimi ananiingiza kwenye michanganyo kiasi ambacho kwa sababu sijitambui siwezi kutambua kama huyu amevaa nguo nyeupe, huyu amevaa nguo nyeusi na mimi nimevaa nguo ya blue. Kwa sababu ya kuto kujitambua sitatambua, nitaona kwamba sote tumevaa nguo rangi moja, lakini kumbe. Kwa hiyo ndio hapo unakuta kanisa leo linapokaa mahali pa kujichanganya na uovu bado halitambui. Ni kwa sababu ya kupoteza kumbukumbu za taarifa kuhusiana na uraia wao, kuhusiana na nafasi yao. Biblia inavyosema katika Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Hao ni wale wanaoliamini jina la Mungu la Baba yetu. Sasa kama mimi nimeamini jina la Kristo Yesu, nimemwamini Mungu, nawezekanaje mimi nikajichanganya na watu wenye dhambi alafu nisitambue kwamba nimejichanganya? Nawezaje nikajichanganya na dhambi? Sijasema tusiongee na watu wenye dhambi, maana hao ndio tunawahitaji waje ndani ya kanisa. Kwa hiyo tunakuwa na uhusiano nao kwa sababu tuna malengo. Lakini kujichanganya kwa maana kuingia kwenye matendo pamoja na wao, kwamba badala ya wewe kwenda kuwachukua kuwaleta huku, wao wanakuchukua wanakupeleka huku. Na kwa mimi sijitambui mimi ni nani. Ninapofika mahali pa kushindwa kujitambua kwamba mimi ni nani, siwezi kujua nitakapokuwa nimekaa kwenye eneo ambalo sio sahihi. Na hapo ndo nakuta hata wale ambao nitatakiwa kuwaleta huku inakuwa ngumu, mimi ndio watanichukua nipeleke huku. Na hii ndio utaona kwamba sasa hivi kwa sababu inashindikana kuihubiri ile injili ya kweli, kwa maana kutoa neno la kweli la kumsaidia mtu, watu wanaingia kwenye debate, kwenye mabishano, mashindano. Wewe unakaa na mtu labda mpagani ama sijui labda ama sijui unabishana naye nini sasa, wakati unajua umebeba kweli? Ndio tunafanyaga hivyo sasa. Sasa hiyo ni maana yake ni nini? Sijitambui nimebeba nini. Kwa hiyo mimi naanza kutumia nguvu zangu kutetea nilicho nacho. Eliya hakutumia nguvu zake kutetea kumthibitisha Mungu, lakini alimtambua Mungu aliye naye. Na hata wale walipomwambia wewe unatutaabisha, akasema mimi wala sijawataabisha, mwajitaabisha wenyewe. Kwa nini mwajitaabisha wenyewe? Kwa sababu hamtaki kukaa kwenye njia ya Mungu. Eliya alikuwa peke yake, lakini hawakuweza kumvuta wakamuingiza. Why? Alijitambua. Leo unakuta mtu anaona kwamba watasemaje nimebaki peke yangu? Watasemaje mbona kanisa hili aliko? Abaki mtu mmoja tu, mimi nitakaa naye. Mmoja ndiye anayemtafuta Mungu. Nitakaa naye, nitang'ang'ana naye. Najua kama taji yangu anayo yeye. Alafu mimi nataka kwenda kung'ang'ana na watu wengine. Sijasema watu wasije. Nazungumza habari ya kujitambua. Najuaje kama taji yangu anao huyo mtu mmoja tu? Si niliwapaga ushuhuda darasani nikasema yule mtu aliyekuwa kiwete, kipofu, nini kiwete, kiziwi, bubu, akapewa track ya kuhubiria, na waliompatia track waliona tu yeye. Sasa lile neno alisoma kwenye track likaenda kwenye moyo. Nilivyoenda kwenye moyo akawa anatafuta, nitahubirije mimi na mimi siwezi kusema? Nitahubirije mimi na mimi sisikii? Hata watakapokuwa wananiuliza mimi siwasikii. Aliweza kuwa na ile track kwa sababu aliweza kuona. Akawa anasoma, nitaendaje na mimi ni kiwete? Akiwa amekaa kwenye mapipa matakataka, yani maeneo ambayo ni sio sahihi, akaanza kuokota machupa kwenye mahoteli, akijivuta akijivuta, unavyoendaga wale viwete wanatembea, akachukua machupa chupa ya wanaookota, kama mnaoona wanaokota. Unafikiri walijifunzia wapi hapa? Walijifunzia Ulaya. Wanaita recycling. Wanaokota yale machupa ili kwenda kuyafanyia recycling ifanyie kazi nyingine.
Ndio Wachina wakaleta viwanda vyao huku, ndio watu wameanza, unaona kwamba hiyo biashara imekuwa inashamiri sana. Akawa anaokota, akawa anaenda anauza. Akipata tuseme labda 1000, anaenda kutoa photocopy ile truck. Kwa ile truck ikawa ni mtaji wake. Huyu ni mtu aliyejitambua asiye na miguu, ni mtu aliyejitambua asiye na masikio, ni mtu aliyejitambua asiye na kinywa, lakini alijitambua. Akauza, akawa anauza ile manini machupa, anaenda kutoa photocopy. Na anatoa photocopy, anarudi kukaa pale pale kwenye mapipa yake. Hataki makuu kusema kwamba sasa mimi nitahubirije nikiwa hapa, watu wataniaminije kwanza, na mimi mwenyewe nimekaa sina nyumba, sina wapi, nakaa kwenye mapipa. Alirudi kukaa pale pale maana hana nyumba. Ndio nasema kwamba ukijitambua huwezi kustruggle wewe kufanya kitu. Kuto kujitambua ndio tunatafuta sisi wenyewe kuhakikisha kwamba tunafanya hiki na matokeo yake tunamkosa Mungu. Akarudi akakaa kwenye mapipa pale. Hata na huyo mhubiri alikuwa anaelezea habari hiyo, yeye alipita mbele yake akawapatia truck, wakamdharau akisema yeye kwa sababu alikuwa ni askofu kanisa kubwa, alikuwa na watu 1000 sio na mia ngapi. Akamwangalia yule mtu akaona huyu hajui mimi ni nani, mimi ni askofu, anawezaje kunihubiria? Akanipa tu. Wakaenda zao. Walikuwa wametoka siku kwenye hoteli kula, wakapita zao. Siku ile mtumishi alichukuliwa akapelekwa mbinguni, alimuona huyo kiwete huko mbinguni aliyejitambua. Na yeye ambaye alikuwa hajitambui ndio alitafuta ardhi ipasuke mbinguni na hakuna ardhi kule, ili atumbukie ndani. Sasa angetumbukia akaenda wapi? Sikurudi duniani sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule mtu akafanya hivyo, akakaa pale pale kwa hali yake alionayo, akakaa pale pale, akawagawia. Mtu mmoja akamgawia mlevi mmoja. Kati ya kukaa kwake pale siku zote, ndio maana nikaelezea hii story, alimhubiria mlevi mmoja akaokoka. Taji yake alikuwa nayo yule mlevi siku zote. Kule mbinguni watakatifu walikuwa wanamwambia, wanamlilia Yesu arudishwe nyumbani. Unajua nazungumza, tunajifunza mambo ambayo ni ya msingi sana. Utukufu hadi utukufu. Yule ni kiwete, lakini alikuwa anatakiwa kuingia kwenye utukufu fulani, ambapo mtu wa kawaida akimtazama yule kiwete anamuona kama hafai. Lakini mbele za Mungu, Mungu alikuwa amemkusudia kufika mahali. Lakini ili afike pale ilikuwa lazima ajitambue. Na yeye akajitambua. Kwa hiyo alipojitambua, mbinguni wanamsihi Bwana Yesu mrudishe. Yaani afe, anasema afe ili aje rudi nyumbani. Yesu anasema hajakamilisha kazi niliyomtaka ifanye. Maana yake nini? Huyo mlevi hajafika hapo kwake. Siku hiyo mlevi ndio huyo akapita, akampa track. Mlevi naye yuko chakari, kaeka mfukoni, kaenda zake. Kesho yake pombe zimeisha, ndio anatoa karatasi, anasoma, akaokoka. Tunasema habari za watu waliokufa wakaonekana mbinguni wakiwa wameenda. Nikielezea system ya Mungu, mfumo wa Mungu ni kinyume na mfumo wa kibinadamu ama fikra ya kibinadamu. Ndio maana akasema mawazo yangu si mawazo yenu. Ni ili niweze kuingia kwenye mawazo ya Mungu lazima nifike mahali nijitambue. Nisipojitambua siwezi, nitatembea kwenye mfumo wa kibinadamu ambao tayari mfumo wa kibinadamu ni mfumo ulioshikiliwa mahali, na hakuna mahali kwengine ulikoshikiliwa isipokuwa kwa shetani. Mifumo iko miwili tu, ya Mungu na ya shetani. Huwezi kuiona sura ya shetani, utaona vitu, watu kama nilivyosema, lakini mfumo unaoendesha hiyo utakuta ni shetani. Yule mtu alivyopita yule mlevi